Kwa majina anaitwa Abuswai Msuya, ni mfanyakazi wa Sokoine University upande wa APOPO, ambapo tunajihusisha na utrenaji wa panya. Tunawafundisha panya kuokoa maisha ya binadamu, na nipo hapa leo kwa kuzungumzia wale panya ambao wana uwezo wa kugundua nyara za serikali ambazo zinasafirishwa kupitia kwenye makontena, pia kuzungumzia panya ambaye anaweza kuokoa maisha ya mwanadamu au kugundua wahanga ambao tayari wameshaangukiwa na nyumba kama vile tetemeko la ardhi ama migodi. Nikianza kabisa na upande wa panya ambaye anaweza kugundua makontena ambayo yana nyara za serikali kama vile kakakuona ama pembe za ndovu. Panya huyu amepata mafunzo maalum toka awali. Mafunzo haya hayana tofauti sana na yale ambayo panya anagundua mtu mwenye kifua kikuu ama mwenye kugundua upande wa mabomu. Lakini panya hawa wao mafunzo yao ni maalum kwa ajili ya kugundua wale watu ambao wanatorosha nyara za serikali. Wanagundua vipi? Tunawafundisha toka hatua za awali wakiwa watoto, lakini baadaye wakishakuwa wamefahamu kila kitu, basi wanakuwa tunawapeleka kule bandarini kwa ajili ya kugundua yale makontena ambayo yamekuwa tayari yana hizo nyara za serikali. Na zipo ishara ambazo panya tunamtumia tuweze kuwasiliana naye na kugundua kuwa humo ndani kuna hizo nyara. Tuna kitu tunaita harness pull ambayo atanusa lile kontena, alafu akishagundua kuwa hapo ndani kuna hizo nyara, basi shingoni kuna kidude atakuwa amevishwa, atakivuta. Kitendo cha kukivuta kitatoa sauti, basi akishatoa sauti, sisi tutakuwa tumegonga kengele ya kumjulisha kuwa aje achukue zawadi. Ina maana kuwa ile ishara ya kuvuta ni ishara tosha ambayo tayari ameshafundishwa ya kutuonyesha kuwa hiyo kontena tayari lina hiyo nyara ya serikali. Ikiwa hakuna, basi hatashughulika kuvuta ile pulu ambayo tayari amefungwa shingoni. Huo ni upande wa panya ambao wamefundishwa kugundua wale watoroshaji wa nyara za serikali, kama nilivyozungumza hapo awali kuwa ni pembe za ndovu kwa sasa au ile miti ya mipingo pamoja na kakakuona. Nikija kwenye upande wa panya ambao wana uwezo wa kuokoa maisha ya mwanadamu, kumekuwa na majanga mbalimbali hapa duniani, kama kule Ulaya, Uturuki yalitokea majanga ya maporomoko, nyumba zilidondoka. Na hii tumeona kuwa chuo kikuu kama chuo kikuu cha Sokoine kimeona kuwa kupitia idara yake ya APOPO tunaweza kutrain panya akaweza kusaidia wale wahanga. Kama nilivyozungumza awali, kuwa ni panya waokoaji. Wanaokoa vipi? Jengo limeporomoka na humo ndani kulikuwa na watu. Sasa katika ile hali ya uokoaji, watu wanaokuja kuokoa mara nyingi hawawezi kujua kuwa watu wamloko mle ndani walikuwa kusini mashariki mwa jengo au kaskazini, huwa wanaondoa tu kwa pamoja. Kumbe kuna watu wengine ambao wako wanahitaji msaada zaidi, huenda ikawa wangeokolewa leo wakawa poa, lakini kwa sababu uokoaji unachukua muda mrefu, basi pia inaweza ikachukua muda mrefu kufikiwa wale, hatimaye wakiwa wamekata maisha, kumbe wangefikiwa mapema zaidi. Sasa panya wetu wanarahisisha kazi, wamefundishwa harufu za mwanadamu, sawa, halafu kwa kupitia vifaa maalum wanafungishwa kamera juu ya utoo wa mgongo karibu na shingo, halafu ile kamera inakuwa na kitu kama wireless ambayo inaunganishwa na vifaa maalum kama vile Bluetooth. Hii ikiunganishwa kwenye simu yako ama kompyuta yako, the way panya anavyo move kuingia ndani kwenda kwenye haya mapango, sawa, kwenda kutafuta binadamu ambaye yuko mle ndani, sisi huwa tunamuona huku nje. Na tukishaona kuwa panya wetu tayari kashamfikia yule mwanadamu, basi yule panya atakuwa anavuta pull, ama kama sio kufundishwa kuvuta pull, sisi kwa kuwa tumemuona kuwa kamfikia binadamu kupitia hii video ambayo tayari tumeunganisha, kuna call sound back ambayo ni kengele ya kumwashiria kuwa yule panya unatakiwa urudi, kwa sababu kile ulichokuwa tunakitaka umeshakiona. Ikigongwa hiyo kengele, basi yule panya anatoka kule ndani anakufuata, na atakapokuja pale, yeye amekuja kupata zawadi, basi atapewa zawadi, utamchukua tena, utamweka upande mwingine. Hii inakusaidia kurahisisha kuangalia kuwa upande huu je, wapo, na kama hawapo, basi panya wako Ataweza kutoka na kunaweza kugonga tena kwa back hata kama hajamuona, kwa sababu ile sauti kashafundishwa, ili atoke umweke tena upande mwingine. Inasaidia nini? Inasaidia wale kikosi cha uokoaji wanapokuja, kwa sababu wakati huo sasa sisi watu wa SUA APOPO tutakuwa tayari kwa kuwasaidia wale waokoaji. Kumbuka kuwa sisi tunawasaidia waokoaji. Watakapokuja pale tutawaambia tu kuwa jengo hili limeporomoka, lakini humu ndani kuna watu na watu wako upande huu. Basi inakuwa ni haraka sana kwenda ule upande ambao panya wetu ameonyesha kuwa kuna hao wahanga na kuweza kuwaokoa kwa uharaka. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyofanyika upande wa panya waokoaji. Manufaa ambayo tayari tuko nayo mpaka dakika hii, SUA APOPO wako kule bandarini Dar es Salaam, wanaendelea na zoezi la kuhakikisha kuwa makontena yale ambayo yanapita nyara za serikali tunayadhibiti. Kwa hivyo kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia kuwa ni takwimu ni makontena mangapi labda yamedakwa pale bandarini yakiwa yanapitisha hizo nyara kwa njia ya udanganyifu. Sina uhakika kwa sasa hivi kwa sababu bado zoezi linaendelea, lakini kiuhalisia ni kwamba tuko kule bandarini, timu yetu ya APOPO SUA inaendelea kufanya kazi pale. Na upande wa panya waokoaji kwa sasa hivi tunajiandaa kwenda kuweka kituo pale Uturuki kwa ajili ya mafunzo zaidi, kwa sababu pia tunategemea sana wadhamini kutoka mataifa mbalimbali. Hivyo tumepata wadhamini kule Uturuki na wangependa tuweke kituo pale ili kazi iwe rahisi na kuendelea kupanua wigo, na hii itasaidia kutangaza kwa mataifa mengine kwa hii teknolojia ambayo inafanyika hapa SUA APOPO. Itaweza kuzalisha matunda mengi zaidi kwa mataifa mengi ambayo huwa yanapatwa na hayo majanga. Kumbuka kuwa majanga haya kwa Tanzania sio mengi sana kuporomoka kwa majengo, ila kwa wenzetu Ulaya imekuwa ni desturi. Inaweza kusikia mwaka huu yamedondoka labda majumba kwa majumba na watu wamefukiwa. Kwa hiyo tunajitahidi sana na tumepata huo udhamini kule na tunategemea kwenda hivi karibuni inshallah, Mungu akileta heri. Lakini kwa sasa hivi mafunzo yanaendelea kwa nguvu na tumekuwa na nguvu ya kuitangaza kwa sababu tuna uhakika sasa na hiki ambacho kinachofanyika.